Bunge wenzangu, na mi nikianza na mambo ya shule, nataka tu nigonge kidogo kidogo, moja moja, ikwe dakika 4 nitoke. Ndugu yangu, mambo ya masomo mahali imefika si rahisi. Mimi mwenyewe umejua mwenyewe kama baba yake alikuwa mwalimu. Ndugu yangu, hata kama ulifika tu form 2, wachana hizi vitu za primary hapa. Uliingia secondary, ulikuwa kwa boarding ama day school. Ndugu yangu, mimi siwezi kublame teachers. Siwezi. Wewe mwenyewe uko na mtoto kwako, hata kumtuma ni shida. Kumtuma tu aendie maji tu kwa mama nani hawezi enda, alafu unampea mwalimu sasa aende akumpee discipline, na mwalimu pia kuna mzigo yake. Ndugu yangu, iwezekani uko na mtoto, mtoto ni mwizi, huwezi weka simu chini. Ukiweka simu anaenda anauza, unamwambia tu daddy, daddy, tulia tu, na hujui ukimpeleka pale tena wao ndio wanachoma shule. Ndugu yangu, wewe kwa hii shule hii nini hii Gilgil, ule msichana alikuwa anatembea na mtungi. Ndugu yangu, wewe unaweza pata sasa, mwalimu angefanya nini? Msichana anatembea na mtungi, anaenda kuchoma wenzake, alafu wewe mwenyewe unakuja unamwambia mwalimu, na mwalimu ni pastor. Wewe umeshasikia wapi mwalimu amechoma shule? Au ndio maguzi tuko naye mpaka hapa. Walikuwa wanachoma shule, leo hii wamejificha hapa, kuna shule wanaweza choma. Sasa wanadunga watu visu, wanakuchukua simu yako. Ukiongea mbaya ndio wanakuja na nini? Hata kwa hiyo ndio nasema ndugu yangu, unaona hii tabia poa ama tabia mbaya, mtu anatoka naye kama yeye ni mdogo. Wengine wanavuta bangi, hata mama yake hawezi tambua huyu ni mama. Kwani katikati yenu hapa hukuona hata mtu anapiga mwalimu shule? Yeye mwenyewe because wengine ni wadogo, yeye kamwambia mwalimu, mwalimu anasema good morning, watu wanasimama, yeye anakaa chini. Mwalimu madam akaenda kuongea na yeye, yeye anashika madam hivi. Huyu mtu kama huyu hawezi choma shule. Siku hizi pia kuna mambo ya kurepeat. Wanapeleka tu danda danda, mtu anaingia form 1, yeye ni danda form 2, shule ni ngumu, ajui chochote, hata CRE ajui, physics ajui, maths ajui, job sasa ni ngumu, rocks and mineral anasikia ni kama kuku anasikia maji, ajui hata periodic table ni nini. Alafu ni unapea mzigo kama huyo, unapea mwalimu aende nayo. Mwalimu akimchapa kidogo, government walitoa mambo ya discipline, kuchapa watoto, kuchapwa. Alafu unakuja unasema mwalimu ni mbaya. Nataka kumwambia wale watoto wanachoma shule, ndugu yangu, hata mimi Kidi Songa Songa nilitoka 2014, lakini nje ni ngumu. Sisi wangu, ng'ang'ana usome upate certificate, urudi naye hapa tutafute kazi, because unang'ang'ana kupeleka Ruto one day one day upate kazi. Hapa ni ngumu. Wazazi wanalala njaa. Mama anauza ng'ombe moja, we usome. Mama ana certificate, anang'ang'ana ukuwe na certificate na uoni bado unatembea na kibuyu ukichoma wenzako. Unaleta shetani kwa nyumba yako, kwa boma yako. Alafu ukishapata mtoto utapata kama sasa wewe umezaa mtoto na unaona mtoto ni ako na tabia mbaya na hujui ulichoma watu shule, umesahau ndugu yangu. Alafu mtu anakuja hapa ana blame single mothers. Ndugu yangu, mtu kama mimi babangu alikufa kitambo, nikabaki na mamangu. Huyu mama alinipea discipline ya kutosha. Hiyo ndio reason hata sigara nasikia, pombe hata sijui inakaa aje, hata bangi sijui. Because kulingana na discipline nilipewa na huyo mama yangu, leo hii bado namtambua. Unajua hata kukaa na watu vile tuko hivi. Mtu ana discipline hata katikati ya watu hapa tunamuona tu. Ndugu yangu, wanaume wengine hata mtoto ajui amefanya homework. Ajui. Mama ndiye anaangalia mtoto asubuhi, unasikia mama nani? Wewe wacha mtoto aende. Meeting pia waendangi. Wanaume waendangi meeting za pale pale sisi waendangi.
Mama usiku wa manane.
Waendangi. Mama ndio unasikia mama nani amuka aende na huyo mtoto.
Songa dhi mana moro.
Tujakataa wanachukua wanalipa school fees. Lakini wanaume tuchukue responsibility. Nikiingia kwa mali ya BABU OWINO. Sisi Wajaka tumechoka na kulia. Tumechoka kabisa. Raila alikufa hapa sasa hivi ako na karibu 7 months kabuka nini huko kwa 46.
Nyisgi.
Hatujui kitu ile huwa Raila.
Bado tunalia kwa moyo yetu, tena unataka kuua huyu, tumebaki naye huyu moja. Tukishikwa anakuja huyu. Huyu ndiye tuko naye na lengo ndugu yangu.
Sakaja.
Kama lazima.
Sakaja ninapanga.
Kidogo ndugu yangu.
Sakaja.
Kidogo, hapana.
Sakaja.
Hapana. Hapana ndugu yangu, tulia. Tulia. Hapana.
Usiku amekasirika bwana.
Usiku amesema by mistake hajui kitu. Tum nini? Nasema hivi. Sisi kama Wajaka, kama lazima uwe Babu Owino, kuja tuanze na sisi hapa Jacaranda. Because huyu babu ndiye mama yetu na huyu ndiye baba yetu. Tunamwangalia. Na babu tutakudefend. Bwana 1969 waliua Tom Mboya. Mboya angekuwa president. 1977 wakaua huko. Wakaua Kodhek. Raila tujui alikufa juu ya nini? Hata mtu akikufa na corona ama Ebola wanatangaza. Ya babu hawajatangaza mpaka leo hii.
Ng'ondo Were.
Ong'ondo Were alipigwa risasi. Hata kama alikuwa gaidi alikuwa wetu.
Msando.
Msando amekufa bila mkono.
General Ogolla.
Ogolla sasa tujui kusema.
Ogolla.
Tena urudie kijana handsome lawyer, pilot Tom and away Babu Owino. Hapana, babu tunasika mpaka makende zetu zote tunamsupport naye.
Chris Msando.
Si mchezo. Kuja tu ukate makende zetu ndio uwe Babu Owino. Kama bado ndugu yangu utajua ujui. Hadi unasema ngeke ngeke. Ndugu yangu ile siku utajua utasikia breaking news. Na kwanza huyu Alai, wewe ndio ulikuja na tabia hii mbaya ya kufanyia babu. Wewe ndio utajua sisi pia tumekatwa. Si mchezo. Nikimalizia Mr. Speaker, Rigathi Gachagua. Huyo ni boss wangu mwenyewe. Rigathi Gachagua coach. Anasaidia na James Orengo this time round. Walikuwa najua wamemaliza Rigathi Gachagua. Sasa hivi Rigathi Gachagua ndiye amerudi dakika moja tu. Nasema hivi Rigathi Gachagua, usiogope. Imeandikwa kwa Biblia tu vizuri. There is life after death. Ukweli ama si ukweli? There is life after death. Kama Rigathi Gachagua akawapa hapa hapa wa Mnyoro, unakuwa na wasiwasi. Sasa hivi Wakikuyu wakapandisha pressure iko hapa juu. Ruto wewe ni one term. Ule wale walikuweka Wakikuyu walikuleta walikubeba kama wewe ni mtu wa kuuza mayai. Leo hii ni mtu wa kuiba kura yao na umebetray Wakikuyu. Haki ya Mungu Wakikuyu wananga tu mambo mingi, lakini kwa debe watadeal na wewe methodically simultaneously. Ruto utalia accordingly. Mr. Speaker, nataka kumwambia witu kutoka Central, kura wekeni pale. Wengine wanasema ati ni Sifuna ama ni Babu Owino. Ndugu yangu, kuna kitu inaitwa independent. Sifuna ana depend kwa babu, babu ana depend kwa Sifuna. Sasa hiyo mambo yenu hiyo, edini upange watu wa tutam. Pangeni apange Oburu na Gladys Wanga na Mbadi Kuinjo. Panga huko na ukuje kwa debe. We are ready to face Oburu kwa debe.
Hata wana ID, hata wajai vote.
Wanapiga nini hapa?
Ni mdomo hapa pere pere pere.
Watu waachane Sifuna, waachane Sifuna vile matako zimeachana ama Babu Owino.
Wengine ndio wamechukua juzi.
Asante Mr. Speaker. Ni hivyo.